Tuzungumzie ingizo hili la mwisho la Simba. Of course nyie ni wachambuzi, mmefuatilia mechi ambayo walicheza hapa. Nakumbuka mechi ya Nigeria tukiitazama ile.
Yeah.
Yes, hatukupata nafasi ya kumtazama.
Hatukuitazama.
Simba imeongeza mchezaji wa aina gani na anakwenda kuweka impact kiasi gani kwa maeneo ambayo yale alikuwa na mapungufu msimu uliokwisha?
Patamu hapo. Based on one match.
Mwaga maji.
Unamwagaje maji kwa kutegemea mechi moja? Nafikiri yani
Ndio yale ya kusubiri.
No, nitaongea kwa sababu ya kile nilichokiona kwenye mechi moja tu.
Kwa sababu nilikuwa naangalia takwimu ambazo zimewekwa hapa wazi za msimu uliokwisha akiwa na Rivers United, amehusika kwenye magoli 8.
Yeah.
Maana 4 ya kufunga na 4 ya kutengeneza.
Na assist. Yeah, nafikiri sijui wiki iliyopita hapa tulikuwa na mada hapa mezani kwamba chukua takwimu alafu nenda kazithibitishe kwa kumwangalia mchezaji uwanjani, ama muangalie mchezaji uwanjani alafu kachukue takwimu zake kuthibitisha kile ulichokiona uwanjani. Kwa sasa hivi hapo tumepewa takwimu za kwake. Then nitaenda uwanjani kumwangalia alafu kuona je, anaendana na hizi takwimu. Inawezekana tunaona hapo magoli 4 na assist 4, lakini akiwa uwanjani inawezekana per game kwa mechi moja akatengeneza nafasi 5, 6, 7. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni zaidi ya hiyo, ama ikaona okay, sawa, kwa sehemu anayocheza labda ndivyo inavyotakiwa iwe kwa namba zake za namna hiyo. Kwa wapi atakuwa anatumika katika kikosi cha Simba, kila kocha anaweza akamwangalia mchezaji mkononi alafu akasema okay, huku ulikuwa unatumika hivi, lakini mimi ninavyoona ulichokuwa nacho na kile ambacho mimi ninachohitaji, nahitaji kutumia maeneo fulani. Nafikiri kwa usajili wake kitu ambacho naweza labda nikakizungumza kinapeleka nini ndani ya Simba ni kwamba kila mchezaji sasa hivi soksi zake zinapanda mpaka juu, kwamba anajua sasa tunaenda kugombania namba hapa uwanjani. Kwa inafika mahala yani kama ukiwa mshabiki wa Simba unatamani zaidi pia uangalie mazoezini, pengine hata kuliko mechi, uangalie mazoezini wale wanaume jinsi gani wanavyowania jezi, kwa sababu kwa bahati mbaya kwa wachezaji mpira kikosi kinaweza kikawa na wachezaji zaidi ya 25, lakini wanaoanza kwenye mechi day ni 11 tu. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anawania ile jezi ya kwanza mpaka ya 11, mimi nahitaji hiyo jezi. Na kuna baadhi ya wachezaji wanajua kuna baadhi ya jezi ni kwamba hizo given tu, yani mtu akiwa fit yani huyo atacheza tu. Yani unajua kwamba Aisha akiwa fit atacheza, Kapombe akiwa fit atacheza, Zimbwe akiwa fit atacheza, sasa hivi Inonga akiwa fit atacheza. Yani sasa hizi kuna baadhi ya jezi ni kwamba itokee tu kocha awe na mambo yake, lakini unajua kabisa hizi jezi tayari yani zimeshawekewa muhuri wa moto, yani kwamba kuna jezi zingine ambazo zimebaki za kuwania.
Kwa zimebaki sita.
Kwa wachezaji wanaocheza katika eneo la kiungo mshambuliaji na kuelekea huko mbele, nafikiri kazi yao saizi itakuwa kubwa sana ya kumshawishi Mark kwamba mimi nataka kucheza.
Katika wale ambao wamewataja wana uhakika kwa sasa hivi tunaweza tukawa sahihi kumtaja Chama.
Wewe nafikiri atakuwa pia kwa bahati mbaya sana kwake performance ya msimu uliopita, kwa sababu kocha aliotoka atakuwa ameandika ripoti.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba Matola yuko pale ambaye anawajua wachezaji wote kasoro hawa wapya, wale wengine wote anawajua. Kwa atakuwa lazima anamwambia Chama ni mchezaji wa namna gani. Na licha ya kuambiwa mchezaji asahau kucheza mpira, wajua quality ipo, yani tunasema class ya mchezaji iko pale, ni permanent, ni form tu ina drop.
Yes.
Kwa Mark atakuwa anajua Chama una class, naomba unionyeshe sasa performance kama katika hii pre-season, maana mechi nyingi hatujaziona, sio nyingi zote.
Yes.
Kwa kama kwenye pre-season alikuwa anaonyesha performance ya hali ya juu, maana ni give, yani Chama akirejesha ile level ambayo tulikuwa tumemuona nayo hapa kabla hajaenda Berkane, yani tunasema jezi yake iko secure, yani ipo tu performance ile akirejea kule, kwa sababu muda mwingine tunasema kiwango cha mchezaji sio kama koki ya maji, yani unafunga tu hapa nimedrop, anafungua anarudi tena. No, no, no. Kuna wachezaji wanahitaji momentum kurejesha ile form, na muda mwingine kurejesha form ya daraja la juu, kwa sababu kuna standard alisha set. Muda mwingine tunasema hawa wachezaji huwa wanakuwa wahanga wa klasi yao ambao wamewahi kutuonesha. Kwa saizi kwa Mtanzania ukitaja Chama Anaivuta ile picha ile kabla hajaenda Berkane kwamba alikuwa kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa muhanga wa ile class.
Kwanza watu wanakuwa hawana wasiwasi kwa sababu walishamuona.
Kwa wengi yes, walishamuona.
Sasa wasiwasi unakuja, je, tutamuona tena?
Na hapo hapo George Ambangile, umegusia kuhusiana na wachezaji ambao wameshajihakikishia namba labda kutokana na viwango vyao kwa msimu uliopita, lakini tulitazama ili kwa jicho lingine, wamekuja wapya, haudhani kwamba labda kuna mabadiliko ambayo wanaweza wakayafanya kiasi cha kwamba kukawa kuna huo ushindani wa namba hapo?
Hilo ndo swali.
Sasa kuna mpya amekuja golini.
Tegemea nafasi. Tegemea nafasi. Kwa sababu golini
Kwa golini sawa, kwa golini sawa.
Si ndio, yani kwa nafasi nilizozitaja
mabeki hawa pembeni
Goalkeeper, fullbacks wawili.
mabeki wa pembeni, mafullbacks wale wawili Kapombe pamoja na Zimbwe, hakuna mtu mpya aliyekuja.
bado. Yes.
Golini kule hakuna mtu mpya aliyekuja. Unajua kabisa ni Manula akiwa fit is number one. Yes, Beno ni golikipa mzuri sana, lakini sihitaji kuongea mimi, waongea hata wenyewe tu mashabiki wa Simba, yani who do you want to kuwa number one pale golini? And then kwenye center back pale, kwa performance ya msimu uliopita ya Inonga, saizi hapa nimwambie mshabiki wa Simba, naomba huyu mwamba nimweke benchi, anaweza akaniwamba kofi. Ya wewe George unazungumza kitu gani kwa performance yako? Unless labda sasa ndo haya tunaongea kwenye pre-season, kocha anaweza akamwambia, "Bwana, performance yako msimu uliopita naijua," alafu anaweza kaa uwanja wa mazoezi anaona come on, ni pacha wake wa Inonga au vipi? Kwa hiyo pia hapa sasa hivi tunasema wachezaji wote ni clean slate, wote watakuwa wanaanza upya, kwamba kila mtu atamuonesha maki nini ambacho aweza kukifanya. Atawaambia wachezaji hiki ndo ambacho mimi ninakijua kutoka kwenu, nimeambiwa na msimu uliopita. Atakuwa anaonyeshwa mikanda, hivi ndivyo ambavyo mmeperform, kwa nahitaji hii level. Then uwanja wa mazoezi akiona ile level haifiki, alafu kuna mwingine ambaye labda msimu uliopita alikuwa hachezi, anaonyesha level nyingine, kwa sababu hakuna kocha ambaye atampanga mchezaji uwanjani kutokana tu na reputation yake ama jina lake. I'm sorry, nionyeshe ile performance. Ikitokea labda ambao labda watu hawamtaji sana hapa Kennedy, labda anamuonesha mwalimu anachokifanya uwanjani cha level ya juu, why not?
Atapata nafasi.
Yeah.
Na Nasri na Job, kuna wachezaji pia naona ni kama wanakwenda kupewa a second chance. Mchezaji kama Peter Banda bado watu wanasubiri kumuona akifanya jambo akiwa uwanjani, bado watu wanajaribu kusubiri kumuona akiwa na impact kubwa na kuisaidia timu yake. Bila shaka huu ni wakati wake na ana mzigo mzito mabegani mwake.
Yeah, season ya kwanza kwa kiasi kikubwa haikuwa nzuri kiasi fulani, na kwa Simba nzima hii ni season yake ya pili ya hapa Tanzania. Unajua ni mchezaji ambaye kwa kiasi fulani alikaa nje ya Afrika. Kwa hiyo amerudi tu ndani ya Afrika, inawezekana kuna time ambayo alihitaji ili kuendana na mazingira na kuweza kuingia vizuri kwenye kikosi cha Simba, na ndio maana Simba labda wao wamekiona hicho. Wachezaji wote ambao waliingia hapa katikati, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliingia sawa na Peter Banda, lakini wamemwacha Peter Banda kwenye kikosi na wao wakaondoka, kina Duncan Nyoni.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana si kuna kitu ambacho wamekiona, lakini hata ukiangalia profiles za wachezaji wengi ambao Simba hivi sasa wamebaki nao, unaona ni kama wanakosa wale wachezaji ambao ni natural wanaweza kucheza winga kama ambavyo wanaweza kucheza Peter Banda.
Yeah.
Mhilu tayari ameondoka kwenye kikosi. Sako kuna siku George alikuwa anamzungumzia kwamba anapenda zaidi kushambulia half space, au kina Okra ameingia, hata ukisikia wanazungumziwa ni kwamba wanaweza kucheza pembeni, lakini wanaweza kucheza pia katikati ya uwanja. Kwa hiyo inaonekana ni wachezaji zaidi ambao wana sifa za kuwa pia viungo. Peter Banda inaonekana katika ile group la wachezaji wa Simba ambao wanatokea pembeni, yeye inawezekana akawa na advantage ya kucheza kushambulia ile byline kabisa, kupita nyuma ya mgongo wa fullback.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana namna gani ambavyo unaweza kuwa mchezaji una sifa fulani wachezaji wenzako akaikosa, lakini hiyo sifa yako ambayo upo nayo unatakiwa kuifanya kwa ukubwa zaidi, yani iboreshe zaidi ili mwalimu aone umuhimu wa kuitumia hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia profile za aina ya wachezaji ambao waliopo nao Simba, naona Peter Banda na hiyo uwezo wa kucheza kama winga zaidi. Kwa hiyo inawezekana akiipeleka juu zaidi ikawa inampa favor fulani kwa kuweza kupata nafasi.
Bana, kazi ni kubwa sana, na ukitazama on paper kikosi cha Simba unaweza usiingize timu uwanjani. Shughuli tunaisubiri kuanza kwa msimu, si uingize timu mzee.
Changamoto unajua
Changamoto ni kwenye kuitengeneza timu kuwa ya ushindani.
kinachomkumba Banda ni mchezaji mwenye potential nzuri, lakini msimu wa kwanza haukwenda vizuri kwake, na kibaya zaidi this season ameletewa wachezaji wenye experience zaidi yake. Changamoto inaanzia hapo.